Okay. Corona ni kani real, but what I fail to understand ni its originality. Juu tukiona vile na kill, inabidi to keep indoors tukinil kwa God. Gava imejaribu kutuchapia hii riba, but kwa wase wanaringa huku wakidinda kulinda sheria zilizowekwa. Haijalishi we ni donda ama mama mboga, cha muhimu ni tujilinde. Na kwa vijana, hii si time ya kuchill, na juu situation ni real, to help gava kufight hii disease, tukiombea walioambukizwa wa heal. Mambo ya corona imeleta lot of story. Gava inasema stay at home, hata kama unaishi kwa building ya 2 story. Because of that, tumetuma sala kwa God, tukampa all the glory. Na tukiendelea kujoke about this, the dead watabebwa na lori. So let's try hard kwa society tusilete ngori, but then tufollow kenye gava inasema ndio isije katutema. Juu tukiinfektiwa tutakohoa na tukose hadi kuhema, na chakula mezani tutakosa hadi kudema. Ni better to take precautions na haijalishi hadi kani kilema.
Manetizen to stay at home, to keep social distance, huku tukisanitize. First of all tuliambiwa tusanitize mikono, ndio tusije tukajipata na uchafu tukashika midomo. Watoi wa stay at home na wasikose kusoma. Juu boma imefungwa, wasiende kudhora. Ni poa to stay at home, ndio at least tukuwe na hope. Hata ka uchumi ina drop, ku maintain social distance ni dope. This thing is real storm, but najua itakuja kustop, cause no storms last forever. Manetizen to stay at home, to keep social distance, huku tukisanitize.
Kwa hii journey, God is the driver. Na madoki tukifanya research, let's think bigger. Juu tuna rank the second, God akiwa leader. Na hii time ya curfew, makarau tukuwe na utu. Tusinyanyase raia bila roho ya hutu. Unapigwa ni kachu umenatolewa kutu. Kujifanya binadamu bila utu. Haijalishi nguo umevalia, tunajua hiyo luku.
Manetizen to stay at home, to keep social distance, huku tukisanitize.
Tukienda kwa public, tusikose kuvaa mask. Ndio at least kwa hii generation tutalast. Unapata msee ako kwa public na watu wanakohoa hajavaa mask. On top of it kuna dust. Na tuombe daily, haijalishi from dawn to dusk. Manetizen, tuache kulialia eti tutakula nini. Let's think hard, tujiulize ugonjwa italisha lini. Na everything tuna handle tukuwe makini. Juu haujui ka itaanza na wewe au mimi.
Manetizen to stay at home, to keep social distance, huku tukisanitize. Let's think and act faster. Juu saa hii story na ganji haimata. Hii ugonjwa ndio ina mada, inauadi mapasta. Haijalishi hadi kaa we ni master au gangster. Manetizen to stay at home, to keep social distance, huku tukisanitize.
Hii ugonjwa haina huruma. Tujiadhari hata kaa tuna huduma ya kutosha. Na tujaribu kuimprovise ili tuwe na taaluma ya kisasa. Mapoliticians tuwe na roho ya kusaidia wananchi, si kutuacha tu dry up kama mti. Ni advice poa kila Mkenya alikuwa maombi hadi makafiri. Tusitulie tu tuache makasisi, bora tuchangie kwa maombi na sisi. Friendship ya kila msee iwe sticky, juu hii ugonjwa ni kani mystery. Sanitizer, face mask na social distance ni ulinzi.